Simba, naitwa kiongozi Mudi Mchewa. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maamuzi ambayo jana yamefanyika ni maamuzi ambayo wakati fulani ilikuwa hayana ukakasi, lakini kipindi hichi kidogo yale maamuzi yamefika kwenye wakati mzuri ambao wakati wa busara na haki, sio kutendeka tu, imeonekana imetendeka haki. Kwa hiyo sisi kwa namna moja au nyingine, kwanza tunapongeza ile kamati, japokuwa ukiangalia sana wametumia busara sana kuliko uhalisia, kwa sababu uhalisia ingekuwepo uhalisia upo. Sababu tunaambiwa mkataba kidogo na mushkili mushkili. Sasa mushkili mushkili huu hatujaelewa mushkili gani. Sasa hii kamati siku nyingine wanapotaka kuamua wasituache watu tuna minongono minongono ya kuulizana, waweke mazingira sawa sawa ili Watanzania waelewe jambo gani linaloendelea. Simba ni moja ambayo mwamuzi wa yote ni mwalimu, kwa sababu anaenda kuperform kwenye mazoezi. Mwalimu akiona anafaa, mtu yoyote anaweza akacheza. Kwa sababu gani? Unajua Simba kwanza ina kikosi kipana, anachokifanya sasa hivi sio kusajili. Sasa hivi ni kuongeza yale mapengo ambayo inaonekana kuna upungufu ili mambo yaende. Majukumu ya kupanga timu au nani acheze kwa wakati gani ni masuala ya mwalimu. Sasa mwalimu anarudi aje tutengenezee timu, kwa sababu hii timu sasa hivi ndio inabidi kidogo, kama kuna maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika mwalimu na anayajua, lakini mwisho wa siku mwalimu ndio ambaye atakaa na wachezaji na kujua wakati gani nani acheze na wakati gani nani mchezaji asicheze. Kwa hiyo hili jukumu lote tutamwachia mwalimu, ndio ambaye tumemkabidhi benchi la ufundi. Nashukuru, asante sana.
Jana Shaffih Dauda alikwenda TFF kwenda kusikiliza mahakama ya mchezaji wa Alaka wa Yanga na alivyowashtaki viongozi wake wa Yanga Afrikani. Kwa hiyo hatima imefikia kwamba mchezaji Morrison kashinda. Kwa hiyo sisi leo tumeamua kwenda Serena na wachezaji ambao waliokuwepo hapa Dar es Salaam kwenda kufanya tafrija kidogo na kutambulishana. Tarehe 22 tutakuwa uwanja wa Taifa kwa ajili ya Simba Day kuwatambulisha wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba msimu wa 2020 na 21. Kwa hiyo sasa hivi bado kuwasubiri wachezaji wawili, tulishamaliza usajili. Bado wawili ambao tunatumia watue hapa, tuendelee na mchakato wetu wa kutetea ubingwa wetu ndani ya klabu ya Simba. Na naushukuru uongozi kwa kutulia pamoja na sio kaondoka. Sisi tunasema angeondoka mchezaji ambaye yuko katika himaya yetu sisi tungefarijika, lakini ameondoka CEO, ataleta CEO mwingine, na maana kwamba kesho au akichukua CEO mwingine tayari kwa ameshateremka ndani ya klabu ya Simba, na tutatambulisha haraka sana iwezekanavyo ili aendelee na kuhudumu aliyomwachia yule CEO kutoka Afrika Kusini. La tatu, ndugu yangu mtangazaji mwenzangu, mimi ni Shaffih Dauda ambaye ni mchambuzi ndani ya klabu ya Simba, na nitakuonyesha kidogo tu ambaye hiyo list itakayoua wa Yanga magoli 8 9 akiingia 8 au 9 atasema umenunua, maki hiyo umetuambia tumenunua nani? Ya kwanza nitakutajia kidogo ambaye hiyo listi mwanangu, hata wewe ukienda nyumbani kuiweka, hata mwanao uliomzaa juzi atasema baba wewe listi hii umepata mbinguni. Maki listi hiyo nambari 1 Manula, 2 anakwenda Kapombe, 3 anakwenda Kashabalala, 4 anakwenda yule kijana kutoka Singida Blai Kenneth Juma, Santafu anakwenda kijana mmoja kutoka Kenya Unyango, 6 anakwenda Mkude, 7 anakwenda Luis, namba 8 anakwenda Al Wada, Mwarabu huyu ambaye katika Tanzania bado tujamuona Mwarabu katika Tanzania.
Anaitwa nani?
Al Wada.
Atoka Misri huyo. Nambari 9 anakwenda Shonga, mtaalamu Justin Songa. 10 anakwenda Chama. Chama baba, maliza shughuli hiyo. 11 anakwenda kijana ambaye jana ameshinda kesi, Ben Mason. Ben Mason anasimama kwenye mpira, Ben Mason. Sasa Yanga atangugonjwa kifua hapo ting. Kwiju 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 kwiju. Itakuwa tabu.
Kwa hiyo Boko na Kagere wanaanzia benchi
Maana yake yani lazima waanzie benchi. Waambi kwamba tuwapishi vinyo maki.
na Karata.
Je, nasikia kwenye nyumba kifika mgeni wa kwanza kula nani? Sio mgeni au unamaliza mwenyeji? Yaani tuwaonyeshe wale, tuangalie, alafu kwamba haya wenyeji sasa ingieni sasa tusafishe uwanja huu. Hiyo ndio shughuli tuliyokuwa nayo sasa hivi.
Sasa huyo yule beki yule msema Onyango wanasema ni mzee kutokana na muonekano wake. Upande wa pili wanasema
Unyango sio mzee. Najua sisi wa Afrika shule imekuwa tabu.
na Kagere walisema hivyo hivyo.
Na Kagere alisema hivyo hivyo. Lakini huyu kijana ana umri miaka 27. Amezaliwa mwaka 93.
Wao walisema hivyo hivyo.
Zile nywele zile, wese nywele zile. Hili ni dawa. Ndio wenzetu kule kapaka dawa ile. Kule nje, sio nzee nywele zile. Sasa utamuona kama mzee au nywele utaziona mule siku hiyo.
Sasa Yanga wameenda CAF baada ya unazungumziaje baada ya kushinda kesi?
Yanga kienda kafu amekwisha. Atashuka daraja lazima. Maki kule wala dini wale. Wala njui mjomba wala baba. Wajua sheria tu. Sasa Yanga usijiloge, sio Tanzania kule. Kule nje. Wewe kikwa kilala wasome sheria za mpira tu. Sasa Yanga kafojaji. Na kiki amefojaji. Leo ushitaki ule utashitaki vipi? Kwani pale Simba alitangaza kwamba sisi tumesajili huyu?
Sawa mzee wangu, mzee Shaffih Dauda. Jingine la kuongezea,
Lingine
jingine kwako wewe.
kuongezea. Naomba Yanga watulie, wasajili timu yao na sisi tusajili timu yetu na timu zingine zisajili ili tucheze ligi. Ligi ipendeze. Isiwe ngwala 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 hii ya Tanzania waiache. Na uongo viongozi waache. Wanatubabaisha sisi kwa uongo. Unaenda mimi sisi mimsajili miaka miwili Yanga anafurahia kaza zaidi hata kupiga watu barabarani. La, matokeo yake anambia sisi yule anaondoka. Si uongo.
Wanasema anakuja Simba, ni kweli?
Hiyo ni labu ya mimi sikubali mpaka nimuone anaingia uwanjani. Ndio tutakubali kwamba kweli sisi amekuja Simba.
Lakini unamhitaji Simba.
Kuna kiumbe sio kikitaka wewe duniani. Kiumbe chochote wewe na chako tu.
Katika kikosi chako ulichopanga inaonyesha Shishimbi hayupo hapo, hata benchi hayupo hata kwenye kikosi chako.
Huwezi kuwapanga wote sababu Simba ina kikosi kipana. Hata kina nani akina kuna wachezaji wengine John Bocco hayupo, sijamtaja. Yaani Kagere sijamtaja, Dilunga sijamtaja, Kahata sijamtaja. Si hatari hiyo. Hao ni kutajia kikatu miaka 8.
Sawa bwana mzee Shafi.
Asante.
Hamna la kuongeza hapo. Asante sana.
Asante.